Serikali imeanza awamu nyingine ya shughuli ya kusajili wasiojiweza katika jamii kupitia mpango wa Inua Jamii katika juhudi za kuwawezesha watu hao kifedha.
Katibu katika Wizara ya Leba Joseph Motari alisema shughuli hiyo inalenga takriban watu 500,000 huku serikali ikitumia shilingi bilioni 26 kila mwaka kwa mpango huu.
Shughuli ya kusajili wanachama wapya chini ya mpango wa Inua Jamii unaolenga wananchi nusu milioni wasiojimudu umeanza hapa nchini. Haya yanajiri baada ya Rais William Ruto kusema kuwa mpango huo unalenga kuongeza idadi ya wanaonufaika na mpango huo kutoka milioni 1.23 hadi milioni 2.5. Katibu katika Wizara ya Leba Joseph Motari aliyezindua shughuli hiyo jijini Nairobi anasema shughuli hiyo itatekelezwa kwa muda wa wiki 4 zijazo.
Ile kitu inahitajika kwa hii registration ama hii usajili kwa wazee ni kitambulisho. Uwe na kitambulisho na umefikisha miaka 70 na kuendelea, alafu na huwa uwe kwamba hupati pension yoyote.
Katika kaunti ya Laikipia, maafisa wa utawala katika eneo hilo wanasema kaunti hiyo inalenga wanachama wapya 26,000 katika mpango huo.
Langu ni kusema kwamba nitoe wito kwa wakaaji wetu ambao wamehitimu waweze kujitokeza wasajiliwe kwa hii mpango wa serikali.
Shughuli hiyo ilifanywa katika uwanja wa Siakago DCC katika kaunti ya Embu, huku viongozi katika eneo hilo wakilalamika kwa shughuli hiyo imekuwa ikitekelezwa kwa mwendo wa kinyonga.
Watu wa serikali matufanyie haraka, ndio kila mtu turundi manyumbani, ndio tukuwa na furaha.
But you only have one tablet and only two officers from your ministry. And we expect this process of registering the vulnerable, registering those who are over 70 years, registering the orphans, to be done in a smooth manner.
Na katika uwanja wa Kerugoya katika kaunti ya Kirinyaga, naibu wa kamishna anayesimamia eneo la Kirinyaga ya Kati na Iyoma Tobiko alisema takriban wanachama 300 wapya wamesajiliwa katika siku ya kwanza ya shughuli hiyo.
Usipoamua kwenda ujiandikishe, shauri yako. Na hii kitu inakuja mara moja kwa muda mrefu sana. Hii ndio wakati imefunguka, lazima ujiingize. Si ati unangoja tukimaliza kusajili unaanza kuzunguka maofisi yao kuwasumbua, ati mimi sijasajiliwa, na ulikuwa na nafasi hiyo yote.